Karibu tena tuangazie Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwanza tukumbuke kuwa Mapambazuko ya Machweo ni hadithi fupi ambayo inafanywa kwa mara ya kwanza na wanafunzi wa kidato cha nne. Na swali la insha hapa, fafanua dhiki zinazowakumba raia katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Kwa hivyo tuangalie yale matatizo ambayo yanakumba raia katika hadithi yetu ya Msiba wa Kujitakia. Kwanza kuna ukosefu wa ajira. Tunamwona Machoka akitafuta kazi mchana kutwa bila mafanikio. Ja ni changamoto nyingine ya wakumba raia katika hadithi hii. Machoka hajatia chochote kinywani tangu asubuhi. Kuna ukabila. Tunaona kuwa Zuhura anamwambia Machoka wampigie Sugu Junior kura kwani ni wa ukoo wao. Pia kuna tofauti za kisiasa kwa sababu tunaona kuwa kuna migogoro kati ya Zuhura na Machoka kwa kuwa Machoka ni mfuasi wa Fumo Matata ili hali tunajua kuwa Zuhura ni mfuasi wa Sugu Junior. Tuna hali gumu ya maisha kwa kuwa tunaona kuwa gharama za mahitaji zinaendelea kupaa huku mishahara yao ikiendelea kumegwa na jisu la ushuru. Kuna kupuuzwa na viongozi baada ya uchaguzi. Tunaelezwa kuwa Zuhura alidhani kuwa kwa kumchagua Sugu Junior angewasaidia, lakini baada ya Sugu Junior kuchaguliwa aliweza kuwapuuza ama anawapuuza. Kuna matumizi ya hongo na vishawishi vingine kwa kuwa tunaona kuwa wananchi wanapewa kanga, wanapewa pia sukari, pia wanapewa unga wa sima, kuna mafuta na kadhalika ili wampigie Sugu Junior kura. Kuna mishahara duni kwa kuwa wananchi wa Matopeni ama tunaelezwa kuwa wananchi wa Matopeni wanapata malipo duni. Kuna kufungwa gerezani. Tunaona kuwa mzee Sugu Junior anafungwa jela na wakoloni. Kuna hali ngumu ya upigaji kura kwa kuwa tunaelezwa kuwa raia wanarauka asubuhi na kupiga foleni ndefu kwenye vituo vya kupiga kura huku wakistahimili baridi kali ya bukurata. Kuna uongozi wa kina saba. Tunaelezwa kuwa uongozi wa Matopeni umejikita katika familia moja ambayo ni familia ya mzee Sugu Senior. Tatizo lingine ni kwamba wanaopiga kampeni tunaelezwa kuwa wanaendeleza kampeni kwa kupuuza zile sera ambazo zimeweza kuwekwa na serikali. Pia tunaona kuwa raia wa Matopeni wanajuta. Tunaelezwa kuwa wao wanajuta baada ya wananchi kumchagua kiongozi asiyefaa na kiongozi huyo kuweza kuwapuuza. Kiongozi wenyewe pia tunaona baada ya kuchaguliwa zile ahadi ambazo waliweza kuwapa wapiga kura pia hawazitimizi. Kuna wizi wa kura. Tunaelezwa kuwa Fumo Matata alikuwa na wafuasi wengi lakini hatangazwi mshindi. Kila aliyetarajia Fumo Matata ashinde alishtuka ama alipigwa na butwaa baada ya Fumo Matata kutotangazwa mshindi. Kuna familia mbili tu ambazo ndizo zimetawala siasa za Matopeni kwa muda mrefu mno. Tumeelezwa kuwa familia hizi zimeweza kutawala zimetawala siasa za Matopeni kwa miongo minne. Pia wapiga kura wanapewa ahadi za uongo. Viongozi wanakosa kutimiza zile ahadi walizowapa wapiga kura baada ya wao kuchaguliwa. Ufisadi pia umejitokeza katika ujumbe unaotumiwa Fumo Matata. Tunaona kuwa anapongezwa kwenye ule ujumbe kwa sababu ya ushindi wake, lakini anaelezwa kuwa huenda akakosa kuona ule Ushindi. Kwa hivyo hili laonyesha kuwa kuna ufisadi ambao huenda ukaendelezwa ili Fumo Matata akose ama akakosa kushuhudia ama kuweza kuona ule ushindi wake. Tuweze kutambua matatizo mengine ambayo yanakumba wahusika ama matatizo yanakumba raia katika hadithi hii ya Msiba wa Kujitakia.